Mmoja ameshukuru akafa, akaotwa na mwanachuoni mmoja kule Temeke, ameingia peponi. Akaulizwa jambo gani lilokutia peponi? Asema maulidi ya Mtume Muhammad. Ni amali kubwa hii, twaifanya kwa kutoa shukurani, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alishukuru kwa kuumbwa, yeye ndiyo rahma ya ulimwengu huu. Akaulizwa, kwa nini unafunga siku ya Jumatatu katika Sahihi Muslim? Akasema dhaka yaumun wulidtu fihi, hiyo ndio siku nilozaliwa. Yeye shukrani yake si ya maneno, ya matendo. Kafanya matendo ya ibada ya saumu kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa yeye kazaliwa Mtume Muhammad. Kwa hiyo ameshukuru Mtume Muhammad. Lakini si hiyo tu, Mtume Muhammad baada ya kufanyiwa hakika na babu yake siku ya saba, alipokuwa mtu mzima akafanya tena hakika. Kaangalieni katika vitabu vya sheria, yajuzu kufanya hakika mara mbili? Haijuzu. Ukifanya hakika mara moja tu, hakuna kufanya mara ya pili. Lakini Mtume Muhammad alifanya tena hakika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na inajulikana kwamba hakika ni kwa ajili ya kitu kinachozaliwa. Kuna hakika nyingine, hakika ni kwa ajili ya mtoto aliozaliwa. Sasa ukitaka Mtume Muhammad amefanya maulid, kuna kuadhimisha kuzaliwa kwa kufunga, kuadhimisha kuzaliwa kwa kufanya hakika. Dhaka yaumun wulidtu fihi ni walada yalidu. Wulidtu yatoka katika walada yalidu, ismu zamani walada yalidu, ismu zamani yake itakuwa maulid. Ismu makani maulid, masdaru mimi maulid, zote zinakuja maulid. Sasa pale ndio wanachuoni wakasema hakuna hadithi iliyotaja wazi wazi maulidi zaidi ya hii. Kwa nini Mtume Muhammad unafunga siku ya Jumatatu? Akasema dhaka yaumun wulidtu fihi, ndio hadithi pekee iliyoeleza maulidi wazi wazi. Kwa hiyo Mtume Muhammad, jukumu letu ni kumshukuru Mungu, kimatendo ni kumaadhimisha kama hivi, kwa sababu kumshukuru Mwenyezi Mungu katika neema, atahaddathu bi ni'mati llahi, kuzungumza neema ya Mwenyezi Mungu ndio kuishukuru. Tumepata Mtume Muhammad hapa kutoka mwanzo tulikuwa tukimtaja tu, twamzungumza Mtume Muhammad. Maulidi haya yote yamemueleza Mtume Muhammad. Maana yake twashukuru sisi kwa kupatiwa neema hii ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo taadhim ya kumaadhimisha bwana huyu ndio kumshukuru. Shaa al-ilahu bi an takuna mu'azzama, shaa al-ilahu bi an takuna mu'azzama wa ala jami'i al-kainati muqaddama. Mwenyezi Mungu ndo alotaka Mtume Muhammad aadhimishwe. Kwa nini kataka? Sura za Qur'ani ziko 114. Hakuna sura hata moja haimtaji Mtume Muhammad au kumuishiria Mtume Muhammad, hakuna. Habari ya kwamba Suratul Fatiha imemuishiriaje, mkae na walimu uelezwe kwenye aya hii ndio ameishiriwa Mtume Muhammad. Hayo ni masala ya kusoma tena, lakini kuanzia Suratul Fath mpaka Suratul Nas zote zimemueleza Mtume Muhammad. Waqada biannaka sayyidu dunya wama yaqdi al-ilahu yasiru amran mubrama.
Amehukumu Mwenyezi Mungu kwamba Mtume Muhammad ndio bwana wa ulimwengu, na akihukumu Mwenyezi Mungu jambo hilo halina tatizo tena. Na mwenyewe ametangaza, ana sayyidu walad Adam wala fakhr, mimi ndiye bwana wa wanadamu, hapana fakhr. Sisemi kwa kujifakharisha, ndio ilivyo, lakini wala fakhr, tafsiri nyingine, hakuna fakhari kubwa kama kuwa Mtume Muhammad ndio sayyidu walad Adam. Zote tafsiri mbili zifasiri. Ametangaza mwenyewe Mtume Muhammad, ya rahmatan lil alamina alasta fi kulli albaraya ya Muhammad arhama, e rehma ya viumbe. Hivi wewe Mtume Muhammad hukuwa kwa viumbe wote wewe ni mwenye kuwahurumia. Mtume Muhammad waliswali swala, mwanamke mmoja akaenda kumfuata Mtume Muhammad katika swala, mtoto wake akawa analia. Mtume Muhammad akaikhafifisha swala kwa kumhurumia mtoto, lakini pia asije akaivuruga swala ya mama, maanake mama mtoto wake akilia akili hana tena, swala itaharibika time hiyo hiyo. Baada ya Mtume asome sura kubwa, akasoma sura ndogo ndogo kwa ajili ya kumhurumia mtoto. Katika moja ya maaraka za jihadi, Mtume Muhammad alikuta sahaba wamemuua mwanamke wa kikafiri, mzoga wa mwanamke kafiri. Akawaita, alam anhaakum an qatli nisa. Mtume anazungumza na masahaba, sikuwaambia nyinyi, sikuwakataza nyinyi msiwaue wanawake. Kafiri, mwanamke kafiri, Mtume amekasirika, kauliwa. Huruma ya Mtume kwa wanawake. Lakini Mtume Muhammad alikuwa na huruma mpaka na wanyama. Ashawahi kushika maji kwa viganja vyake vitukufu, paka akanywa maji kwenye viganja vya Mtume Muhammad. Huyo ndio Mtume Muhammad. Ya shafi'an lilmudhnibina wa nashiran nura alhuda fi kulli qalbin adlama, e mwenye kuwaombea viumbe wote, e mwenye kueneza nuru ya uongofu katika kila moyo wenye giza, ulitiwa nuru na Mtume Muhammad. Mtume Muhammad, haya yote tunayoyafanya, lakini tutakufa na mizigo mikubwa ya madhambi. Kullu ibn adam khata'un wa khairul khata'ina at-tawwab, hakuna ambaye hata kufa na mzigo wa madhambi. Lakini nani atakayebebeshwa mzigo wa madhambi? Ni Mtume Muhammad. Ya bakhtana bin nabi, ya bakhtana bir rasul, dhukhri wa fakhri wa bahamil alayhi alhamul. E bakhti yetu kwa Mtume Muhammad, fakhari yangu na akiba yangu ni Mtume Muhammad, na nitambebesha mizigo yangu Mtume Muhammad. Mtume Muhammad ndiye atakayebebeshwa. Sasa kama hukwenda naye sawa sawa, sijui mzigo wako utakao kufa nao uenda mbebesha nani? Laka fi dhulu'i mahabbatan la tantahi inda aljamii wala akhussu almuslima. Ndani ya viungo vyetu kuna mapenzi ya Mtume Muhammad, na sizungumzii Muislamu, binadamu wote wana mahaba na Mtume Muhammad. Mtume Muhammad kabla hajahama kutoka Maka kwenda Madina, alikuwa akiwekewa amana za watu makafiri kwa mapenzi. Huwezi kuchukua pesa yako ukampa mtu usompenda. Alipewa amana za makafiri. Mtume Muhammad yeye ndio mwaminifu, akapewa pesa za makafiri. Alipotoka Maka kwenda Madina, akamwambia Ali, kila mmoja mpe amana yake, kila mmoja mpe amana yake. Kweli uchukue fedha yako umpe mtu usiyompenda, inaingia akilini?
Watu wote wanampenda Mtume Muhammad. Napenda niguse tena kuhusu umoja. Nimefurahishwa sana na umoja. Mawaidha yangu nayahamisha, nayapeleka kwenye umoja wa watu wa Ubungo, waalimu, maustadhi. Hakuna jambo kubwa walolifanya kama jambo la wao kuwa wamoja. Lakini nina nasaha ndogo, watafaulu sana, watafanikiwa sana, lakini wauendeshe katika zile zile sababu zilizofanya wakapata ilmu. Ilmu ina sababu 13, tataja kidogo tu. Sababu ya kwanza, watu wamepata hii ilmu kwa ikhlas lillah. Hata ukenda kama si kwa ikhlasi, wakati mwingine inakataa. Uko bwana mmoja alikwenda kusoma, watu wanakula ugali, hana shida ya kusoma, pale panaliwa, lakini mimi lengo langu sio elimu, ni kule kula, lakini nitakulaje? Lazima nisome. Kakuta magoti pale anasoma, si lengo lake kule kusoma, lengo lake ni ule ugali. Akawa anakula huku anasoma, hata huwezi kula mpaka usome. Ile ilmu ikakataa kuwa nia yake ni ya ugali, likataa. Akapata ilmu nyingi, mwisho alafu akajaandika talabtu alilma lighairi llahi fa aba an yakuna alilmu illa lillah. Mimi nimetafuta ilmu kwa sababu ya ugali tu, wala sikuwa shida yangu wala sio ilmu, shida yangu ni ule ugali, lakini ilmu yenyewe ilikataa, ila iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hii ni sababu ya kwanza, umoja uendeshwe lillahi, nasaha yangu ya kwanza, kwa sababu nyinyi mlipoitafuta ilmu mliitafuta lillahi. Kwa hiyo umoja wenu vile vile muuendeshe lillahi. Lakini sababu ya pili ya kutafuta ilmu, mliitafuta ilmu ili mumuogope Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amesemaje kwenye Qur'an? Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau. Mwenyezi Mungu wanamuogopa Mwenyezi Mungu katika waja wake wanazuoni. Sababu ya pili. Sababu ya pili ya watu wanaotafutia ilmu ni kumuogopa Allah. Muuendeshe umoja wenu hali ya kuwa mnamuogopa nani? Mwenyezi Mungu. Mtafaulu sana. Lakini sababu ya tatu ya kuitafuta ilmu ni ibada kuitengeneza iwe sawa sawa. Ukiswali wewe uliotafuta ilmu ni tofauti ya kiswali mtu mwingine. Hii ndiyo ilivyo. Mtanisamehe ambao hamkuitafuta ilmu, mtanisamehe, lakini nawaelezeni swala zina gredi. Swala ya aliyekuwa na ilmu na swala ya mtu ambaye hakuwa na ilmu tofauti kithawabu, tofauti kidaraja, kimakamu, kila kitu. Kwa hiyo nyinyi mlitafuta ilmu ili mswali sawa sawa, basi huu umoja wenu nao sawa ufanyeni ukiwa ni ibada, na ni ibada. Umoja wa maasatidha ni ibada, tena ibada iliyokuwa sawa sawa. Kwa hiyo ufanyeni kama ibada, kama mlivyotafuta ilmu, ibada zenu ziwe sawa sawa, basi na umoja uwe sawa sawa, muugeuze ni ibada ya sawa sawa, msiufanye umoja kimchezo mchezo. Lakini ilmu mliitafuta pia kwa ajili ya kunyanyuliwa daraja. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu ananyanyua daraja watu waliopata ilmu. Waumini wanapata daraja, lakini waliopata ilmu darajat. Kwa hiyo mlisoma pia mpate daraja. Huu umoja uondesheni ulete daraja, ili kama kuna mtu yeyote ameuogopa umoja aingie, asiogope. Utaendeshwa na misingi 13. Mimi nataja michache, nakitaka mmalize mmoja wa tano. Unaelewa?
Misingi ni iwe michache. Nyinyi mmesoma kwa ajili mkae mahali pa Mtume Muhammad. Mmesoma ili mkae sehemu ya Mtume Muhammad. Asiyejua mumueleweshe kama alivyofanya Mtume Muhammad. Na umoja wenu uwe na msingi huo, ni umoja wa kuelimishana. Aliyekuwa yuko juu katika huo umoja awaelimishe wengine. Baada ya kuwa madhubuti huo umoja, naomba kwa huo umoja unitengenezee umoja wa aina nne, makundi manne. Umoja uzae darsa ya umoja ya kina mama, umoja uzae darsa ya umoja ya watu wazima kina baba, umoja uzae umoja wa darsa ya vijana, lakini umoja uzae umoja wa darsa ya watoto. Darsa nne ziwepo katika umoja huo. Mpambane, ni homework. Niwapa homework mkafanya. Kupatikane darsa ya kina mama ya umoja wao. Umoja umezaa umoja. Lakini upatikane umoja wa kina baba wa darsa, upatikane umoja wa vijana wa darsa na umoja wa watu. Nitaeleza maana yake kusema hivi. Kufaulu swalahia ya hivi vitu vinne nilivyovitaja vina swalahia yake. Hivi vitu nilivyovitaja vina kufaulu kwake na kutengamaa kwake. Watu wazima Mwenyezi Mungu amewawekea swalahia yao ni msikitini. Ukimwona mtu mzima ameuzoea msikiti, basi huyo amefaulu min alfaizin. Msikiti si wa vijana, Sheikh. Msikiti si wa watoto, si wa kina mama. Msikiti wenyewe ni watu wazima. Hawa wazee mnaoona ndio watu wa msikiti. Na ndio maana swalahia hili ni jambo limetengenezwa na Mwenyezi Mungu. Swalahia ya watu wazima ni msikitini. Ukimwona mtu mzima hazoei msikiti, ndio maana tatizo kidogo. Mtu mzima yote mahali pake ni msikitini. Shamaliza mambo yake nyumbani, alafu huyo enda msikitini, wana kikundi chao na wazee wenzake wanaongelea msikitini, mambo yao yote msikitini. Lakini swalahiyatul mar'a, kutengemaa kwa kina mama fil buyuti, majumbani. Mwanamke anatoka nyumbani kwa dharura, lakini mahali pake pa kwamba yeye aingie peponi ni nyumbani. Ukimwona mwanamke anaipenda nyumba yake, kukaa nyumbani ndio furaha yake kuliko kutoka, huyu ni mwanamke wa peponi. Mwanamke atakiwa nyumbani ndio mahali pake pa kukaa anapopapenda. Akiwa hivyo tu mwanamke ndio salahia yake, kufaulu kwake na kuingia kwake peponi. Mahaba aliyopewa na Mungu ya kukaa nyumbani kwake ni makubwa kuliko ya kukaa nje ya nyumba yake. Huyu ni mwanamke wa peponi. Na huyu lazima atengenezewe umoja wake wa darsa ili aweze kuelimishwa afaulu. Lakini salahia ya watoto wadogo ni maktab. As-sabi salahiyatuhu al-maktab, ni ma'lama. Darsa zile ndogo ndogo za tahfidhi al-Qur'an, sijui nini. Watoto wadogo wote lazima wawe katika darasa ndogo ndogo zile za kuhifadhi Qur'ani, za kufanyaje zile lazima. Lakini salahiyatul fata, kijana, al-ilmu. Ilmu ni jambo la vijana, natakiwa mjue hivi. Ilmu si ya wazee, ilmu si ya watoto wadogo, ilmu si ya wanawake, ilmu ni ya mashababu, mabarobaro ndio wenyewe wenye salahia, yani ndio jambo lao. Barobaro kama hakuwa mtu wa ilmu, barobaro amefeli. Kijana yoyote barobaro atakiwa awe ana mpango wake wa ilmu, ana darasa zake za ilmu, maadamu ni barobaro, aje aache mpaka akivuka ile eji ile. Lakini maadamu bado ni barobaro, lazima uulizwe wewe darasa yako iko wapi? Barobaro huna mahali pa kusoma, barobaro. Inna lillahi, lazima barobaro, kijana barobaro, salahiyatul fata, kufaulu kwa kijana ni ilmu. Na ndio maana hizi sehemu ni nne, makundi manne, katika umoja huu uzae makundi manne.
Ya darsa, mtajua mtazalisha vipi, utakwenda mafundi hayo yatakwenda vipi. Na uombea Mungu umoja huu, na uombea Mungu Mwenyezi Mungu aubariki. Mwenyezi Mungu umoja huu aujalie ufaulu. Huu umoja Mwenyezi Mungu aujalie ulete mambo makubwa katika eneo hili la Ubungo. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. فحين قرب وأنوي هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرض ومن فيهن بالترحيب. أطوار الوجود الإلهي على آل الوجود تفيج، فألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تحيج. سبحان الله الحمد لله ولا